Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Namshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu wake na neema ambayo ametujalia. Leo ninamtukuza sana Bwana Yesu kwa sababu ni siku ambayo imejaa neema na makusudi yake. Haleluya. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza na kulinua jina lako. Ni wewe Mungu unayestahili kuinuliwa na kupewa heshima. Sante kwa ajili ya siku ya leo, ni siku yenye makusudi yako na siku iliyojaa neema. Sante kwa nyakati zilizopo na majira yaliyopo. Ninaamini ni wewe ndio umekusudia tena siku ya leo niweze kusema ambacho umeniagiza kukisema juu ya watu wako na kwa kanisa lako na kwa dunia nzima. Narudisha heshima na utukufu kwako. Zaidi ya yote ninakusihi mimi nipungue na wewe uongezeke zaidi, Yehova. Kwa jina la Yesu Kristo, mjalie msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kuelewa sawasawa na kile Mungu ulichotaka kukifikisha kwao. Kwa jina la Yesu Kristo, sante kwa sababu baraka zako zitafuatana nasi kwa kipindi hiki. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba na kushukuru. Zaidi ya yote, ninanyamazisha falme za giza, hazina mamlaka kabisa kuingilia huu ujumbe. Kwa damu ya Yesu Kristo, huu ujumbe umeshiba damu ya Yesu Kristo. Huu ujumbe umejaa neema ya Kristo. Kwa jina la Yesu, neno lako linasema ya kwamba kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kutuonya, kutuadibisha. Leo ninatangaza neno lako limehakikishwa kwa jina la Yesu. Sante kwa maana utajidhihirisha na kutenda sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Majina yangu ninaitwa Esther Emmanuel Masanja. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena nimekusimama hapa kwenye Bado Kuna Ushindi TV. Kuna ujumbe ambao Mungu amenipa Novemba. Novemba ilikuwa ni Novemba 21 mwaka 2024. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni kanisani, kulikuwa na maombi ya kufunga, yalikuwa yametangazwa maombi ya siku 21, na watu walikuwa wakiendelea na mfungo huo, lakini wiki la mwisho watu tukapatana kwamba tufunge siku 3 kavu bila kunywa bila kula, na hizo siku ndo zilikuwa za kumaliza hizo siku 21. Nakumbuka hiyo siku mimi sikuweza kuhudhuria asubuhi kwenye maombi kwa sababu nilikuwa na wageni nyumbani kwangu, lakini wageni wale waliondoka kwenye mchana kwenye saa 8 hivi. Nikaona kabisa nimefunguliwa. Walipoondoka tu nikaja moja kwa moja kanisani. Sasa wakati nafika kanisani nilikuta tayari watu wako kwenye maombi. Walikuwa wako kwenye maombi na mtumishi wa Mungu alikuwa akifundisha maneno fulani ambayo yalikuwa yanahusiana na namna ya kumshukuru Mungu. Mimi nilichokuja nikashangaa sana. Niseme tu kwamba mtumishi wa Mungu, hiki kitu nikizungumze leo, sio kwamba mimi ni mwema sana, hapana. Isipokuwa ni neema ya Mungu tu, na Mungu akiamua kukutumia kwa namna yake anaweza kufanya kama anavyotaka, lakini sio kwamba mtu ni mwema sana. Na hili niseme kwa watu wengi ambao sisi tumepata neema labda ya kuchukuliwa na kupelekwa mbinguni na kuonyeshwa siri nyingi za Mungu, sio kwamba eti tuna tofauti sana na wanadamu wengine au na watu wengine, hapana, isipokuwa ni neema ya Mungu tu. Na hiki kitu kweli nimejifundisha, kwa sababu sikuwa kwenye maombi kwamba nimeshinda niko kwenye maombi, hapana. Nakumbuka ilikuwa ni mchana na nimetoka tu nyumbani kwangu, nilikuwa nahudumia wageni, lakini japo nilikuwa bado niko kwenye ule ule mfungo sawasawa na patano letu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilipoingia tu kanisani nilishangaa sana. Mimi nilipoingia kanisani tu nilishangaa kuona madhabahuni kulikuwa na utukufu mkubwa sana. Kulikuwa na utukufu mkubwa sana. Mimi nilishangaa nilipokaa tu kwenye kiti, nilianza kulia. Nilishangaa, nilikutana na connection kubwa sana ya Mungu. Sikuwa naelewa Mungu anataka kufanya nini. Niliendelea, nikaanza kububujika, nilianza kulia.
Hata sijafungua kinywa changu kuanza kuomba, nikaanza kusikia bubujiko linalotoka ndani yangu kutokana na ule utukufu niliouona kwenye madhabahu. Nikashangaa sana, nikaona kweli hapa Mungu yupo na Mungu ameshuka kwenye haya maombi. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya tatu, ilikuwa ni siku ya pili, ilikuwa ni siku ya pili katika zile siku tatu za mwisho ambazo watu walikuwa wamefunga kavu. Bwana Yesu asifiwe. Nikashangaa sana, nikaona utukufu mkubwa sana. Wakati naendelea na lile bubujiko, nakumbuka mtumishi wa Mungu alisema maneno haya kwamba hebu jifundishe kumwambia Yesu nakupenda, jifundishe kumwambia Yesu nakuhitaji. Mimi wakati anazungumza yale maneno, tayari ndani yangu kulikuwa na connection, yaani kuna kitu kilikuwa kinazungumza ndani yangu moja kwa moja. Yale maneno yalikuwa yakitamkwa ndani yangu ni kama yanamsihi Mungu, yaani tayari yanamsihi Yesu Kristo, yanamweleza ndani yangu. Nasikia huku ndani, nasikia upendo wa ajabu sana. Nikaanza kusikia upendo wa ajabu sana. Wakati watumishi wa Mungu tukasimama tukaanza kuomba. Wakati wanaomba, mimi nilikuwa nikilia tu, kwa sababu nilikuwa nasikia hakuna neno lingine lililokuwa linatoka ndani yangu. Nilikuwa siwezi hata kutamka maneno mengine isipokuwa ndani yangu nilikuwa nasikia nakupenda Yesu, wewe ni mzuri Yesu, hivyo hivyo. Mara ghafla nilishangaa sana. Tulipokuwa tunaendelea kuomba, niliona utukufu mkubwa. Ule utukufu ulijaa nyumba nzima, na mimi pale pale niliendelea kumwabudu Mungu ndani yangu. Nilikuwa nikilia napiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio mimi tu, niliona watu wengi. Utukufu uliposambaa chumba kizima, niliona watu wengi wameshika connection hiyo ya Mungu, wale tuliokuwa ndani. Ilikuwa ni kanisani, hapa hapa kanisani kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nikashangaa sana, nilimuona Kristo ametoka kwenye ule utukufu. Yaani nilimuona ametoka kwenye ule utukufu akaja mpaka pale tulipokuwa tunaomba. Tulikuwa tumeshikana mkono kama ishara ya umoja. Watu tukiendelea kuomba tumeshikana mkono. Nikashangaa amekuja katikati yetu. Na alipokuja katikati yetu nilishangaa, nikaona mbingu zimefunguka na nikaona malaika wengi sana ndani ya kanisa. Kanisa zima lilikuwa limejaa malaika. Ule utukufu haukuwa utukufu peke yake, kumbe walikuwepo malaika wamejaa sana. Mimi naona, lakini nikawa naona watu wengine wanaabudu kutoka ndani. Na mara nikashangaa Kristo alitoka katikati ya watu akaanza kusogea karibu nilipokuwepo. Wakati anasogea karibu nilipokuwepo, niliona ule mwanga na ule utukufu unasogea kwangu. Na mara ule utukufu uliponivaa, nikaona napokea mabadiliko ya ajabu. Nikajikuta kwamba nina sura mbili. Upande huu ambako alikuwa ananikaribia, nikaona ninang'aa sana. Upande mmoja nikaona nang'aa sana, nang'aa. Sasa wakati ninavyong'aa, ule mng'ao ukawa unaingia kwenye mwili wangu taratibu. Yaani anavyonisogea, ule utukufu unaingia taratibu kwenye mwili wangu, unaingia taratibu kwenye mwili wangu. Napokea mabadiliko. Yaani utukufu unavyoingia ndivyo ninavyoona napoteza fahamu za kibinadamu kabisa. Naona napoteza fahamu za kibinadamu. Nikaanza kuona macho yangu hayaoni kama ninavyoona, yani kibinadamu. Na waona sasa wenzangu, mimi naona malaika tu, namuona na Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nakumbuka nilikuwa nimekaa karibu na mtumishi wa Mungu baba yangu. Alivyokuwa anasogea, alikuja katikati yangu na katikati ya baba. Nikawa naona ule utukufu umemfunika sana baba. Na nilivyoona ule utukufu umemfunika, nikawa naona yani alikuwa anaomboleza kutoka huku ndani. Huku ndani nikawa naona moyo wake unawakilisha nini, unamweleza nini huyu Yesu. Nikawa naona hivyo. Sasa alivyokuwa anazidi kunisogelea, napokea mabadiliko. Mara tu nikaona ule mng'ao uliokuwa unazidi kujaa kwenye mwili wangu, mara mwili wangu wote ulipokea mng'ao. Na mara baada ya hapo ufahamu wangu sikujua wa kibinadamu sikuweza kuuona kabisa, sikuweza kuuona. Na ndipo akaanza kunieleza, akasema nami. Nikashangaa sana. Akaniambia hivi, unaona huu utukufu ulivyoshuka, mbingu zimefunguka.
Wakati nimeona mbingu zimefunguka nilishangaa sana. Ni kitu ambacho ni cha ajabu kidogo. Niliona kwamba katika ulimwengu nikaanza kuona viumbe vyote vimenyamaza kimya. Nikisema viumbe vyote, niliona mpaka miti imenyamaza kimya. Niliona ndege wamenyamaza kimya, kwa sababu niliona mbingu zilipofunguka ni kama eneo kilomita nyingi zaidi kutoka hapa tulipokuwa, kilomita nyingi zaidi, hiyo mbingu ilikuwa imefunguka na imefunika eneo pande zote nne. Lakini nikaanza kushangaa kwamba viumbe vyote vimenyamaza kimya, yaani mpaka hali zimenyamaza kimya, kila kitu kimenyamaza kimya. Lakini cha ajabu nikashangaa mwanadamu ambaye anaitwa ni mtu, nikashangaa sana kwamba sio kila mmoja alikuwa ametulia amenyamaza kama ambavyo viumbe vingine vimekaa kimya. Sikuona hivyo. Nikaona watu wengine, yani utukufu huko pale umefunika, lakini yeye kawaida, yani sikuona kwamba ametishwa. Nikashangaa sana kwamba hata wale tuliokuwemo ndani ya nyumba ya Mungu sio wote mioyo yao ilikuwa imetishwa kama ambavyo viumbe vingine vimetishwa. Na ndipo Bwana akaanza kuniambia, ananiambia, unaona hicho unachokiona ni mwanadamu ambaye amekuwa sababu ya kuwakilisha ufalme wa Mungu au ufalme wa Shetani. Nikaanza kushangaa. Akaniambia, unaona, kikawaida popote mbingu zinapokuwa zimefunguka, utukufu wa Mungu unaposhuka, utendaji wa kiroho ndio unaofanya kazi wakati ule. Sasa hapa umeona utendaji wa kiroho unaofanya kazi hapa ni ufalme wangu mimi. Lakini unaona baadhi ya mioyo ya wanadamu hawakutishwa, yani wana uhuru wa kuamua wanachotaka, afanye hiki au asifanye hiki. Bwana Yesu asifiwe. Nikashangaa sana, nikashangaa sana. Kaishi chini ya mamlaka ya Mungu au kakataa. Na hiyo ni hiari ambayo mwanadamu ameumbiwa, ndio inayompa nafasi ya kufanya hivyo, na hiyo ndio inayompa nafasi ya kuhukumiwa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikashangaa sana, Bwana akaanza kusikitika sana kunieleza hayo mambo. Na mara akaniambia, leo nataka nikuonyeshe siri kubwa ambayo inakuja miaka michache, miaka michache. Na hiki kitu kinatokea ni miaka michache sana. Akaniambia ya kwamba unatakiwa uwaeleze, na hasa kanisa langu wanatakiwa kusikia hii ili wajue namna ya kuenenda. Na mara akanichukua katika roho. Nikashangaa sana, nimerudishwa miaka ya 80, ni miaka kama 30 iliyopita. Nikaona vile, na kisha nikaona watu wa Mungu wa miaka ile na sasa. Nikarudishwa, nikatembezwa mpaka hapa tulipo, ni miaka 30 iliyopita. Nikaona namna walivyokuwa, ule ufalme wa Mungu ulivyokuwa unashuka, walivyokuwa ni rahisi, ilikuwa ni rahisi kutishwa mioyo yao, lakini tofauti na sasa. Akaniambia haya ndio mabadiliko ya mwanadamu, na hiyo ndiyo mbinu ya shetani anayoitumia kumfanya mwanadamu kumtumia kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia hivi, je, unajua kama mimi duniani karibia nitafukuzwa duniani? Unalijua hilo? Kabla sijamjibu akaniambia ya kwamba duniani sitakuwepo huko mbele. Na mara nikachukuliwa tena katika roho miaka 15 ijayo. Nilikuwa naona hesabu kabisa ya miaka. Nilitembezwa mpaka miaka 15 ijayo. Nikashangaa. Nikapelekwa mahali nikamkuta mwanaume na mwanamke. Walikuwa tu wanaendelea na shughuli zao, sio kwamba ni wanandoa, ila ninamaanisha ni jinsia mbili zilikuwa zimesimama, walikuwa wamesimama. Na mara nikashangaa huyu kiumbe anayoitwa mwanaume, nikashangaa sana. Kuna viumbe, nikaona viumbe wengi sana wamemzunguka huyu mtu, viumbe wengi sana, nao walikuwa wamezuka kutoka kuzimu, wamemzunguka. Hao viumbe walikuwa na nguvu ya kupanda mbegu ya kuondoa utu ndani ya mtu ili kumfukuza Kristo katika maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Au kumwondoa Mungu halisi, au kuondoa uumbaji halisi wa mwanadamu. Mara nikaona, nikashangaa sana, yule mtu alikuwa nikimtazama hivi, alikuwa tayari amepokea mabadiliko. Amepokea mabadiliko. Miaka 15 ijayo tayari amepokea mabadiliko.
Nikawa namuona upande huu ni mnyama, halafu upande huu ni mtu. Sasa wakati nashangaa, Bwana akaniambia, unaona, unajua huyu mabadiliko ameyapata kupitia nini? Nikaona haya mambo yafuatayo, mbinu ambayo inatumika na mpaka sasa ipo, lakini haina kasi sana kama miaka 15 ijayo itakavyotenda kazi. Nikaona yule mtu amepokea hayo mabadiliko kupitia mambo haya. Jambo la kwanza nikaona amepokea mabadiliko kutokana na kile anachokisikia na kile anachokiona sana, kutokana na mazingira ya dunia inavyoenda kasi. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ambayo shetani anaitumia kupanda mbegu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maneno pamoja na kusikia, pamoja na kuona mazingira. Nikaona hivyo. Na mara nikashangaa yule mtu amebadilika, amekuwa farasi. Amekuwa mnyama kabisa. Sasa mwili mzima amekuwa ni farasi. Wakati nashangaa nikamuuliza Bwana maana yake nini? Akaniambia, sikiliza Esther, wakati unakuja mwanadamu hatakuwa mwanadamu halisi, atakuwa ni mnyama kwa ajili ya kumwakilisha shetani. Bwana akanipa andiko, akaniambia ukusoma katika andiko fulani. Akaniambia, alitamka maneno na akanitajia kitabu gani. Kwa sababu nikakumbuka ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo. Naomba sasa tusome, watu wa Mungu, naomba tusome tu, twende taratibu kabisa. Ya, twende taratibu. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 6. Ufunuo sura ya 6 na mstari wa 8. Naomba tusome. Biblia inasema hivi: nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu akamfuata, akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia hivi, sikiliza, hizi ni dalili za mimi nilikwisha kuchukua watakatifu wangu. Nikaona yule mwanadamu amekuwa amebadilika, amekuwa farasi. Alipokuwa farasi nikashangaa sana, kwa nini amekuwa farasi? Na ndipo Bwana akanipa huu mstari, akaniambia, sikiliza, haya mambo ninayokuambia ni mambo na ambayo nilikwisha kufunua miaka mingi sana kwa habari ya kanisa, ni nyakati gani na mambo gani yatatokea. Bwana akaanza kuniambia, umemuona farasi kwa sababu ni mnyama pekee anayeenda kwa kasi. Maana yake inaonyesha kwamba wakati huo yatakuwa yanatendeka mambo kwa kasi sana. Lakini akanielezea kwa upana, nikaona kwamba hivyo vyote vimetoka kuzimu. Na ndipo nikamuuliza kwa nini amekuwa farasi? Akaniambia hivi, ni mwanadamu pekee atakayetimiza unabii duniani. Ukisikia Yohana aliona kwa mafumbo ya kwamba ni farasi atapandwa na yule mnyama, sikiliza, hakuwa farasi, isipokuwa mwanadamu ndiye atapandwa na shetani kutimiza matakwa ya shetani. Ni mwanadamu huyu huyu mtu ndiye atakayepandwa na shetani kutimiza matakwa ya shetani. Nikashangaa sana, na ndipo nikagundua kwamba ni mwanadamu pekee, ni kiumbe pekee ambaye kwa ukweli ni kwamba amekusudiwa mambo makubwa na ni kiumbe hatari ambaye anaweza akatumiwa na falme mbili zote hizi. Na kinachomfanya huyu atumiwe hivyo ni kwa sababu ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona kwamba ni shetani ameketi ndani ya huyo mtu, na ndio maana anafanya vile, na ni dalili ya kumfukuza Kristo duniani. Akaniambia ni mpango wa shetani sasa kutaka kuniondoa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akaniambia ya kwamba sikiliza Esther, waambie watu wangu ya kwamba nyakati hizi wenye haki hazitawakuta, zitawakuta wale ambao sio wenye haki, kwa sababu utawala ukifika hivyo tayari utakuwa ni utawala wa shetani duniani. Na ndio maana kuna utawala wa shetani duniani, lakini kwa sasa utawala wa shetani duniani bado unatenda kazi, lakini bado haujapewa Uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mara baada ya hapo Bwana akanieleza kwa upana sana kuhusu hizo nyakati. Na mara nikashangaa, nikamuona yule mwanamke. Yule mwanamke nilishangaa sana, nilimuona yule mwanamke alikuwa na sura mbili. Nilimuona yule mwanamke alikuwa na sura mbili. Huyo mwanamke alikuwa upande mmoja alikuwa ni dhahabu inayong'aa sana, upande mmoja nakumbuka tena ulikuwa ni upande wa kushoto, ulikuwa unang'aa sana kama dhahabu iliyosuguliwa safi kabisa. Lakini upande mwingine nikaona alikuwa ni giza nene, upande wa kulia ilikuwa ni giza nene sana. Upande mmoja anang'aa kama dhahabu safi iliyosuguliwa, lakini upande mwingine ni giza nene. Nikashangaa kwamba huu upande ulikuwa unaachilia giza duniani, yaani kuwafanya wanadamu wasijitambue, wasielewe kinachowapasa. Nikwambie tu mtumishi wa Mungu kwamba ni mwanadamu pekee ambaye yuko kwenye mashambulizi makubwa sana, makubwa sana. Unaweza usielewe hiki ninachokisema, lakini kwa watu wa rohoni wananielewa. Ni mwanadamu pekee ambaye ni kama anaishi katika mtego hivyo. Nikaona vile, nikashangaa lile giza linaachiliwa duniani, na hasa kuwapofusha watu fikra zao, kuwafanya watu wasijitambue. Na nikaona ile nguvu inatenda kazi hata sasa, inatenda kazi kwa kiwango cha juu sana duniani, inatenda kazi kwa kiwango cha juu sana duniani. Watu, lile giza lilikuwa linaenda moja kwa moja kwenye ufahamu wa mtu. Na ndipo Kristo akaanza kunieleza, unakumbuka wakati nakuja kukuchukua nilikuwa nakufundisha ya kwamba nuru yangu inavyoingia ndani yako ndivyo ufahamu wako wa kawaida unapotea, alafu unaingia ule ufahamu wa mimi nataka kufanya nini. Akaniambia hata huyu mwanamke ndicho shetani ameachilia nguvu ndani ya huyu mwanamke ili kuachilia giza. Mtu giza linavyoingia ndani yako ndivyo unavyopoteza uasili wako. Hivyo nikashangaa sana. Akaanza kuniambia utaona zaidi. Lakini cha ajabu nikashangaa, siku zimeenda kasi sana, siku zimeenda kasi sana, kasi sana. Wakati nashangaa niliona kitu cha ajabu, nikaona kwamba dunia hii imebadilika. Hii dunia imebadilika, sio hii dunia ninayoiona. Imepokea mabadiliko kwa kasi, kwa kasi sana. Maarifa yameongezeka kwa kasi sana. Na nikashangaa vitu vyote vimekuwa ni rahisi. Lile neno lililosema ya kwamba utakula kwa jasho, nikaona imepotea. Nilipoona imepotea nikashangaa ardhi hii ardhi, nikashangaa hii ardhi inapandisha vitu. Unajua, nimeshangaa sana, kumbe hii ardhi kuna vitu vingi viko chini ya ardhi lakini havionekani. Vitu vingi sana, vitu vingi sana vimefichika huko chini. Nikashangaa kwamba hii ardhi imepandisha vitu. Kwa mfano, niliona vitu vya thamani, vitu vya thamani vimepanda, yani vimekuwa juu juu, sio tena chini, vimepanda juu, na kwa sababu ni wakati wake. Na kisha nikaona, nikashangaa maana yake nini? Na ndipo nikagundua kwamba ile nguvu ya yule mwanamke ya upande huu uliokuwa unang'aa kama dhahabu, nikashangaa ndiyo inayoachiliwa kwenye ardhi na ndiyo imeyafanya maisha ya watu kuwa rahisi. Yaani ninaposema rahisi, niliona kwamba maarifa yameongezeka. Mwanadamu hatumii tena akili yake kwa mambo fulani kutekeleza sawa sawa na namna Mungu alivyomuumba. Yaani kwa mfano, nitolee mfano huu. Kwa mfano kiuumbaji imekuwa sio hivyo. Yaani kila kitu kinatumika kwa njia ya maarifa. Yaani ni maarifa ndio yanayotenda kazi. Maarifa yameongezeka. Niseme tu hivyo. Unajua wakati mwingine nashindwa namna ya kuelezea vitu nilivyokuwa naviona, nashindwa. Sasa nikashangaa ile nguvu ya mwanamke kwenye eneo la huko alikokuwa anang'aa kama ana dhahabu upande mmoja, ndio iliyo ni kama imeachiliwa. Yani ile nguvu iko kwenye ardhi na ardhi imetii amri, vitu vyote imevipandisha juu. Na nikaona watu wengi wamevutwa kule.
Nikaona watu wengi sana wamevutwa kule, wamevutwa kwa kiwango cha juu sana sana. Watu wote wamevutwa kule. Nikashangaa watu wanakimbilia hivyo, nikashangaa nikaona kumbe, na ndipo Bwana akaniambia huyo ndio mwanamke wa mapambo. Yaani maana ya huu upande wa kung'aa na dhahabu ndiyo maana ya kuipamba dunia. Yaani amepewa mamlaka ya kuipamba dunia, ya kuipamba, yani dunia hii ipambwe kwa uzuri. Lengo ni kumfukuza Kristo duniani na kuwapotosha wanadamu wawe na mtazamo wa kutazama yale mapambo, ya kutazama yale yanayovutia kwenye macho ya kimwili. Nikashangaa kwamba ndani ya mwanadamu kumetokea mabadiliko. Nikaona wanadamu wote wanaoishi nyakati zile wote walikuwa wa utawala wa kimwili ulikuwa kwa kiwango cha juu sana, kulikuwa kwa kiwango cha juu, na sikuona tena matendo ya kiroho, yaani utakatifu sikuona tena. Nikashangaa kwamba ninaona wanadamu wanaishi kama wanyama, yani kama wanyama. Nikawa nashangaa nilipomtazama mwanadamu ambaye alikuwa anafanya mambo ya ajabu, yani nikashangaa, nikaona kwamba hata mtu kujisaidia alikuwa anajisaidia hadharani, sio kwamba ile ambayo tumezoea kwamba kuna mambo mengine mpaka ufanye kwa asiri. Nikaona kwamba wanadamu kama kujamiana wanajamiana, baba anaweza akamdandia mtoto wake. Nikashangaa nikaona mtoto anaweza akamdandia mama yake. Nikashangaa naona hivyo, yani nilivyokuwa naona hivyo nasikia maumivu ndani yangu, nikawa nashangaa. Yani kwa kiukweli ilikuwa inanisikitisha sana, ilikuwa inasikitisha sana kiukweli. Unajua, ninapoelezea hivi mara nyingi huwa ninaiona ile picha ambayo nilikuwa ninaiona kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikashangaa nikaona vile, wakati naendelea kuona vile, nikaona sasa mwanadamu ndani yake, nikaona hakuna ufahamu kabisa. Mwanadamu amebakia kuwa kopo, yani anaishi kama mnyama. Nikashangaa namuona hana akili kabisa ndani yake, limebaki kopo lisilo na kitu. Ile hali ya ufahamu, yani ufahamu ule wa kumfanya mwanadamu apambanue hili jema na hili baya, haupo ndani yake, haupo. Mimi moja kwa moja nilifikiria mambo mengi sana. Nilitamani nianze kumuuliza kwamba kwani sasa itakuwaje, kwa sababu mimi nina watoto, maana yake duniani hata kama nitaondoka nitaacha watoto wangu, maana yake nitaacha kizazi changu, itakuwaje? Wakati natamani kumuuliza hivyo, akaniambia hivi, sikiliza Esther, usiogope, usiogope, kwa sababu nitakapofukuzwa duniani nitafukuzwa pamoja na walio wangu, nitaondoka nao. Na nyakati hizi unazoziona ni nyakati za wakati wa shetani kutenda kazi duniani. Tayari atakuwa amekwisha kufunguliwa kuja yani utawala wake utaanza kufanyika duniani, sio tena kwa asili, utaanza kutendeka kwa macho ya damu na nyama. Akaanza kuniambia, sikiliza, wewe kama ulikuwa unafikiri kwamba ni viumbe wa rohoni watatoka kuzimu waje waanze kutawala huku duniani peke yao, au ndio kwamba wanadamu mtakuwa mnawaona viumbe wanatawala? Akaniambia hapana, ni mwanadamu huyu huyu ndo atakayetumiwa na shetani kuonyesha matendo ya shetani. Wakati nashangaa, akaniambia huyu mwanamke unayemuona ndio mwanamke aliyeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 17. Naomba tusome. Huyu mwanamke uliyemuona ndio mwanamke aliyeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 17, tutaanzia na mstari wa 4. Tutasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya zambarau, rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Watano, Na katika paji ya uso wake alikuwa na jina limeandikwa kwa siri, Babeli mkuu wa mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Wa sita, nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomuona nikastaajabu ajabu kuu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri, ukisoma huu mstari una maana kubwa sana. Anasema kwamba alimuona alikuwa amelewa kwa mvinyo wa damu ya watakatifu. Ndo zile nyakati unasikia mtu utaokoka kwa damu yako, ni huyu mwanamke anahusika. Damu za watakatifu ambao ni mashahidi wa Yesu. Ni wale walilisikia jina la Yesu, kisha wakati wa kuondoka wakakutwa hawako sawa, lakini walikuwa wanajua ukweli, na ndo hao watajiokoa kwa damu zao wenyewe. Na wakati huo utawala wa Kristo hautakuwepo duniani, yaani ile neema itakuwa imeondoka. Niseme kwa kifupi hivyo. Akawa ananiambia kwamba neema yangu itakuwa imeondoka. Neema yangu ipo kwa sababu nipo duniani, nilirudi, na neema hiyo ililetwa na Roho Mtakatifu pale wa aliposhuka, na ndipo nilikuja duniani, na ndio maana ipo neema inayowafanya watu ukitenda dhambi unatubu na unasamehewa pale pale. Lakini itafika wakati hata damu yangu haitatenda kazi tena, kwa sababu hautakuwa wakati wangu, nitakuwa nimeshamaliza kazi, itakuwa imebaki kazi ya mwanadamu kujiokoa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nashangaa hivyo, na mara akanichukua pia katika roho, akanichukua katika roho, akaniambia kuna muda mchache sana, kuna nyakati chache sana ambazo natakiwa uambie watu wangu, hakuna wakati muhimu kama wakati huu na miaka michache ijayo. Hakuna wakati wa muhimu kama wakati huu na miaka michache ijayo. Hakuna. Nikashangaa. Bwana akaanza kuniambia hizi ni nyakati za utawala wangu, na niko ukingoni kwenye utawala wangu, na ni miaka michache tu. Nikashangaa, nikaona, na hasa kwenye bara la Afrika, nikaona kwamba zile roho zinazo ambazo niliziona kule, niliziona yale mabadiliko niliyoyaona na nikayaona hapa mwanzo kwamba mioyo ya watu wengi iko migumu. Nikashangaa kwamba ule utendaji hautendi kazi kwa kasi kama nilivyoona huko mbele miaka hiyo ijayo ya siku za mwisho. Nikaona kwamba ipo hasa kwenye bara la Afrika. Nikaona kwamba Afrika huo utendaji uko kwenye, naweza nikasema kwa sasa hivi imefikia nusu, iko kwenye nusu kwa Afrika, iko nusu. Ule utendaji wa zile roho nilizoziona kule zilizokuwa zinaingia ndani ya mtu zinambadilisha, kwa Afrika iko nusu kwa nusu. Na kisha nikashangaa, nikaona kwamba nilipotazama juu ya anga nikaona mbingu zilivyokuwa zimefunguka, kulikuwa na vitu vinashuka vyeupe vyenye kung'aa sana, vyenye mng'ao mkali sana, na hivyo vitu vilikuwa vinadondoka kwenye mataifa. Niseme tu kwamba niliona mabara ya Afrika mengi sana, hivyo vimedondoka, vinadondoka mpaka sasa hivi vinadondoka kwenye bara letu la Afrika. Niliona ni vingi sana vinadondoka, lakini vilikuwa vinadondoka kwa wingi sawasawa na nchi. Kulikuwa inadondoka kwa wingi sawasawa na nchi. Na nikashangaa, nikamuuliza maana yake nini? Akaniambia hivi, hizo ndizo roho zangu zinazotenda kazi duniani na zitatenda kazi kwa wingi zaidi siku zijazo chache, na utaona. Aliniahidi kwamba nitaziona hizo roho zinatenda kazi. Nikashangaa, hizo zilikuwa zinaingia kwa watoto vijana, na nimeona sana sana zimeingia kwa vijana wengi sana, vijana wengi sana. Nikaona zimeingia kwa vijana wengi sana, na nikashangaa zile roho. Akaniambia hii ndiyo roho ya uamsho, hii ndiyo roho ya vipaji kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Yoeli. Twende kwenye kitabu cha Yoeli, kwa sababu niliona zinaingia kwa watoto wa kike, zinaingia kwa watoto wa kiume, na sana sana nilichoona walikuwa ni vijana wengi sana, vijana kuliko watu wenye umri mkubwa. Kitabu cha Yoeli.